الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. باب فضل ضعفة المسلمين والفقراء والخاملين. Huu ni mlango wa 32 ambao ndio ambao leo tunaanza nao biidhni albari tabaraka wa taala. Babu fadli dha'afati almuslimin, mlango unaozungumzia fadhila na ubora wa Waislamu wanyonge madhaifu, walfuqara na mafakiri, walkhamilin na wale ambao hawasikiki wala hawatajiki. Na muradi wa mlango huu kama anavyosema Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ni tasliyatu man qaddara Allahu alayhi an yakuna dha'ifan fi badanihi au dha'ifan fi aqlihi au dha'ifan fi malihi au dha'ifan fi jahihi au ghairi dhalika mimma ya'udduhu an-nasu dha'fa. Ni kumfariji yule ambaye Allah anamkadiria kuwa dhaifu, iwe ni katika mwili wake, akili yake, mali yake, au hata jaha yake, au ni dhaifu katika kitu kingine chochote. Kwa hiyo lengo la huu mlango ni kuwafariji watu wa sampuli hiyo, wasijihisi kwamba wao ikiwa ni dhaifu mbele ya macho ya watu basi watakuwa dhaifu vile vile mbele ya Allah. Hapana, kama wewe ni dhaifu lakini ni mcha Mungu, unamtii Allah, unamuogopa Allah, unanyenyekea mbele ya Allah, basi wewe una fadhila mbele ya Allah kuliko yule ambaye si dhaifu lakini ana kibri. Babu fadli dha'fati almuslimina, mlango unaozungumzia fadhila za Waislamu wanyonge lakini ni wacha Mungu. Walfuqara, na mlango unaozungumzia fadhila za mafakiri hawana fedha lakini ni wacha Mungu. Walkhamilina, na wale ambao hawatajiki hawasikiki lakini ni wacha Mungu. Hawa na fadhila kubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Qala Allah ta'ala: wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya. Suratul Kahfi aya ya 27. Muallif na mtunzi amekhitari aya moja peke yake akaiweka kama kifunguzi cha mlango huu. Wa maana al-aya wa tarjamatuha: wasbir nafsak, isubirishe nafsi yako, vumilia. Maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, ili uwe pamoja na wale wanaomuomba Mola wao asubuhi kwa jioni. Hawa ndio watu ambao wanatakiwa uwe nao, wacha Mungu hawa. Yad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao, bilghadati wal ashi, awwal an-nahar au awwal an-nahar wa akhir an-nahar, asubuhi na jioni. Na dua inayokusudiwa hapa ni dua ibada wa dua mas'ala. Wanamuomba kwa maana wanamuomba dua kama tulivyozoea, na wanamuomba kwa maana wanafanya ibada zile ambazo wameamrishwa, kwa sababu kufanya ibada pia ni aina ya dua kama wanavyosema wanachuoni kwamba dua imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni dua mas'ala, ni dua ya kuomba kile ambacho unataka, rabbana atina, rabbana ighfirli, rabbana kadha kadha. Hii inaitwa dua mas'ala. Alafu kuna dua ibada, dua kwa maana kupitia zile ibada unazozifanya. Yani ibada zote tunazofanya zina maana ya dua. Kivipi? Yani ukiulizwa kwa nini unaswali, kutafuta radhi za Allah ili iweje niingie peponi. Kwa nini unafunga? Kumridhisha Allah. Ukishamridhisha nataraji kuingia peponi. Kwa hiyo ibada yoyote unayoifanya hata kama hakuna dua ya moja kwa moja ndani yake, lakini maana yake hiyo ibada tayari ni dua, kwa sababu unafanya ibada kuna matarajio unayatarajia. Kwa hiyo hii ni aina ya pili ya dua ambayo inaitwa dua ibada.
Kwa hiyo hawa ambao Bwana Mtume kaamrishwa avumilie nao wanaleta dua kwa aina zote hizo mbili, dua ibada wa dua mas'ala. Yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni. Yuriduna wajha, wanayafanya yote hayo wakiwa wanautafuta uso wa Allah, radhi zake. Wala ta'du aynaka anhum, wala jicho lako lisiwavuke ukawaangalia wengine, ukawashughulikia wengine wenye uwezo, wenye mali, wenye jaha. Hawa ndio ambao wanatakiwa kuwa nao kwa kuwa wana sifa za kumcha Allah azza wa jalla. Na mcha Mungu siku zote anatakiwa aswahibiane na mcha Mungu mwenzake. Wa fil babi ya hadith, na kwenye mlango huu kuna hadithi kadhaa. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza ambayo ni sawa na nambari 252, kama tuko pamoja kwenye nambari mpaka sasa, inawezekana tulishaachana zamani. Qala an Haritha ibn Wahb radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ألا أخبركم بأهل الجنة كل ضعيف متضعف بفتح العين المشددة. Kwenye baadhi ya vitabu inawezekana ameandika kullu dhaifin mutadhaif. Law aqsama ala Allah la barra ala ukhbirukum bi ahli an-nari kullu utullin jawadhin mustakbir muttafaqun alayhi. Qala wal utullu al-utullu al-ghalidhu al-jafi wal jawadh bi fathi al-jim wa tashdid al-wa wa bi-dha al-mu'jama huwa al-jamu'u al-manu'u وقيل الضخم المختال في مشيته وقيل القصير البطين. Hii ni hadithi ya kwanza ambayo tunaanza nayo fi hadha albab. والحديث رواه البخاري kwenye kitabu التفسير babu utullin ba'da dhalika zanim, hadithi nambari 4918, na amepokea alimamu Muslim kwenye kitabu aljanna babu nari yadkhuluha aljabbarun, hadithi nambari 2853. Haritha ibn Wahb radiyallahu anhu qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah anasema ala ukhbirukum bi ahli aljanna, je nisiwakhabarishe nisiwajuze kuhusu watu wa peponi, sifa zao, matendo yao? Je, hamtaki kuwajua? Maana yake tunataka, akhbirna ya Rasulullah. Qala kullu dha'ifin, katika sifa za watu wa peponi, pepo ataingia kila dhaifu. Dhaifu mcha Mungu, lakini sio dhaifu mwenye kibri mzembe, hapana. Kullu dhaifin, kila dhaifu, mutadhaaf, ambaye watu wanamchukulia pia kidhaifu, watu wanamchukulia poa, wanasema vijana siku hizi. Lakini huyu lau aqsama ala Allah la abarra, kwa ucha Mungu walionao, lau ataapa kwa Allah juu ya jambo fulani, basi Allah atakipitisha kiapo chake. Wallahi utafanya, na kwa ucha Mungu walionao Allah anajaalia lile jambo linatokea. Kuna mmoja aliwahi kuvunja jino la mtu, ikawa hukumu na yeye avunjwe jino lake, lakini kaka yake ni mwanamke huyo alovunja jino la mwenzake. Kaka yake akaapa kwa Allah, wallahi huyu jino lake halitovunjwa. Sio kwamba anakataa hukumu ya Allah, lakini anaapa akiamini kwamba wale wanaodai jino la huyu livunjwe, naamini watakubali kuchukua fidia ya jino na jino la huyu binti litabaki salama. Na kweli hicho ndicho ambacho kimetokea. Akasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, inna min ibadillahi man law aqsama ala Allahi la abarra, hakika wapo katika waja wa Allah ambao wakiapa basi Allah anajalia kile walichokiapia kinatokea. Wa maana law aqsama ala Allahi la abarra, yani law halafa ala shay la yassara Allahu lahu amrahu hatta yuhaqqiqa lahu ma halafa bihi. Yani maana haya maneno law aqsama ala Allahi la abarra, bimaana Allah anamfanyia sahali huyu mtu kwa kile kitu alichokiapia, basi anajalia kinatokea. Na hii ni ishara ya uchamungu. Ala ukhbirukum bi ahli an-nari, je nisiwataarifu nisiwakhabarishe Kuhusiana na watu wa motoni na sifa zao. Bwana Mtume akasema katika sifa za watu wa motoni, kullu utullin, kila mgumu. Al-utul al-ghalidhu al-jafi kama alivyofasiri hapa, yani mtu mgumu katika tabia, mgumu katika maneno, ili mradi tu tafrani, msusuavu. Kullu utullin jawadhin. Neno jawadh limefasiriwa kwa maana nyingi. Miongoni mwa maana aljawadh bakhili, yani anapenda mno maji lakini hapendi kutoa, ni jawadh. Na jawadh imefasiriwa kwa maana mtu mnene alafu akitembea anadunda kwa kibri alichonacho, ni jawadh. Na jawadh imefasiriwa pia mtu mfupi alafu mnene ambaye hamchi Allah, yani bodi yake inatisha na matendo yake pia yanatisha, bodi mbovu, matendo mabovu, ni jawadh. Lakini katika tafsiri zilizokhitariwa jawadh unaweza ukasema mtu mwenye jeuri tu kwa ufupi, mustakbir, mwenye kibri, kwa maana anawadharau watu alafu anaikataa haki. Hizi ni baadhi ya sifa za ahlun nar. Kwa hiyo katika zile faida ambazo tunazipata kwenye hadithi hii ni kwamba mtu aliye mnyonge, aliye mdhaifu, lakini kama ni mcha Mungu, basi huyu ana fadhila zaidi mbele ya Allah azza wa jalla, ikiwemo bishara hii ya pepo. Na yule ambaye upande wa pili anajiona jamaa malan wa addadahu yahsabu anna malahu akhlada, lakini kama hana ucha Mungu, hata kama ana mwili mkubwa, kanywa sana supu za ngamia, kanywa sana maziwa, kala sana mishkaki, mpaka amekuwa watu watatu kwenye mtu mmoja, kama hana matendo mema mbele ya Allah azza wa jalla, huyu hamna kitu. Kwa hiyo angalia sifa alizozitaja, kullu utullin jawadhin mustakbir. Mara nyingi hizi sifa zinakuwa kwa watu ambao wanajiona wao wamemiliki maisha, wana kila kitu, wana fedha, wana maisha mazuri. Kwa hiyo wanakuwa jeuri, hawajali, wanadharau wengine, na hii inakuwa ni sababu ya wao kusukumiziwa fi nari jahannam, iyadhan billah. Lakini katika faida vile vile, atakayeapa katika wale wacha Mungu si kwa kibri chake au kuikataa hukumu ya Allah, lakini kwa kutaraji rahma za Allah, huenda Allah akalipitisha jambo lake. Lakini atakayeapa kwa jeuri yake, kwa majivuno kwamba mimi ndo mimi, huenda kiapo hiki kikamweka mahala pabaya. Kama ilivyotokea, kulikuwa na watu wawili, mmoja anafanya ibada, mwingine muhuni tu. Huyu anayefanya ibada alikuwa mcha Mungu, mcha Mungu, anamnasihi mwenzake, mwenzake hasikii, haambiliki. Siku moja akamkuta huyu mwenzake anayemnasihi, akamkuta yule anayefanya maasi anafanya maasi. Akamwambia, wewe bana, nimekwambia mara ngapi? Kila nikikwambia husikii, usifanye usifanye. Na hapa kwa jina la Allah, wewe Allah hawezi kukusamehe. Kweli huyu alikuwa mcha Mungu, kaapa, lakini kaapia kitu ambacho hakipo katika mamlaka yake. Allah akakasirika, akasema, man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulan, ni nani huyu ambaye ana ujasiri wa kuapa kwamba mimi siwezi kumsamehe fulani? Sasa huyu kilichomfanya aape ni ile kujitazama kwamba kwa amali zangu mimi ni janna tu, na kwa makosa ya huyu huyu ni motoni, mpaka akaapa kumfungia mlango wa msamaha, na anayesamehe ni Allah azza wa jalla. Allah akasema, huyu ambaye kaapiwa kuwa hatosamehewa nimemsamehe madhambi yake, na huyu kierere aliyeapa kwa mwenzake asamehewi, nimebatilisha amali zake, ataingia motoni. Iyadhan billah. الحديث الثاني قال: وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: مر رجل على النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال لرجل عنده جالس: ما رأيك في هذا؟ فقال رجل من أشراف الناس: هذا والله حري إن خطب أن ينكح وإن شفع أن يشفع. فسكت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ثم مر رجل آخر فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما رأيك في هذا؟ فقال: يا رسول الله، هذا رجل من فقراء المسلمين، هذا حري إن خطب ألا ينكح، وإن شفع ألا يشفع، وإن قال ألا يسمع لقوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: هذا خير من ملء الأرض بمثل هذا.
Hadha khairun min mil'i al-ardi mithli hadha, muttafaqun alayhi. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu Ar-Riqaq, babu fadli al-faqr, hadithi nambari 6447. Sheikh anasema sijaiona kwenye Sahihi Muslim, kwa hiyo sijui iko wapi. Qala wa an Abi al-Abbas, hadithi inasimuliwa na Abu al-Abbas ambaye ni Sahli ibn Sa'ad As-Sa'idi radhiyallahu anhu. Qal, anasema Abu al-Abbas, marra rajulun, alipita bwana mmoja, ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume. Pita anaendelea na mambo yake. Bwana mtume alipomuona yule bwana anapita, kuna mtu alikuwa amekaa naye hapo. Faqala lirajulin indahu jalis, bwana mtume akasema kumuuliza mtu mmoja aliyekuwa amekaa naye, ma ra'yuka fi hadha, unasemaje kuhusu huyu bwana alopita hapa? Faqal, yule bwana aliyeulizwa na mtume akajibu akasema hivi, rajulun min ashrafi nnas, huyu inaonekana ni katika masharifu, yani mtu alwatani hapa mjini anaheshimika, si unajua ba. Alafu huyu bwana yani katika sifa zake, hadha wallahi hariyun in khataba an yunkah, huyu ana kila haki, akiposa huyu aozeshwe. Yani kwa jinsi anavyokubalika hapa mjini na ualwatani wake, hakuna nyumba atakayokwenda kuposa akataliwe huyu. Ana haki zote za kuwa mume. Wa in shafa'a yushaffa, na akimwombea mtu pia maombi yake yakubaliwe, kwamba jamani msameheni, basi watu wanamsikiliza, wala msamehe huyo aliyekosea. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akanyamaza. Thumma marra rajulun akhar, kisha punde si punde akapita mtu mwingine pale pale. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akamuuliza mtu wake hapa, ma ra'yuka fi hadha, ehe, unasemaje sasa kuhusiana na huyu wa pili huyu? Faqala ya Rasulullah, yule bwana akasema, ewe mtume wa Allah, kwa kweli hadha rajulun min fuqara'i almuslimin, huyu ni katika mafakiri wa Kiislamu, hamna kitu huyu, hana fedha. Sasa huyu hadha hariyun in khataba alla yunkah, huyu ana kila sifa, hata akiposa asiozeshwe, ni haki yake, jinsi alivyochoka, mke ampeleka wapi? Taaban. Kwa hiyo hata watu wakimkatalia huyu sawa tu, mimi naona sawa. Wa in shafa'a alla yushaffa, na hata akimwombea mtu asikubaliwe, ana hadhi ya kumwombea mtu. Wa in qala alla yusma liqawli, na hata akisema watu wana haki ya kutomsikiliza. Nani ana muda wa kumsikiliza mtu ukachoka namna hii? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume akasema, hadha, huyu wa pili, huyu ambaye unasema hana haki ya kuozeshwa, kachoka sana, hadha huyu khairun min mil'i al-ardi mithli hadha, huyu ni bora kuliko yule wa kwanza, hata kama yule wa kwanza watakuwepo mfano wake idadi ambayo wataijaza ardhi, lakini kwa wingi wao hawezi wakawa bora kuliko huyu mmoja ambaye umemwekea comment mbaya. Ma maana hadha alkalam? Maana yake ni kwamba hapa bwana mtume anatuonyesha kuwa mara nyingi watu wanapima heshima za watu kwa uwezo wanaomiliki katika mali ama kwa maisha mazuri wanaoishi. Mtu akiwa na kitu fulani, kamiliki kitu fulani, basi watu wanamchukulia kwamba huyu kama duniani anaishi hivi, hata pepo hatonyimwa. Kama ambavyo upande wa pili pia watu wakimuona mtu hata kama ni mcha Mungu na ibada zake, lakini hali yake ya kidunia kidogo taaban, wanamchukulia poa. Mbele ya Allah si hivyo. Mbele ya Allah thamani ya mtu ni kwa ucha Mungu wake, kwa takwa yake. Kwa hiyo hapa bwana mtume anatufundisha swala hili kwamba ubora wa mtu si kwa mavazi anayovaa, si kwa muonekano anaonekana, si kwa mali anazomiliki, bali ni kwa ucha Mungu wake mbele ya Allah Azza wa Jalla. Hapo ndipo ambapo atapata ubora. Kwa hiyo haya maneno pia ni sehemu katika kuwafariji wale ambao hawana kitu lakini wana ucha Mungu, kwamba msijali hata kama watu mkienda kuposa watawakatalia, na si mnakataliwa, mkisema hamsikilizwi. Lakini akisema mwenye senti hata akitukana anapigiwa makofi, hongera baba, umezungumza pointi, shenzi nyinyi nyote, nyinyi washenzi, hongera, ongeza ongeza mzee. Lakini wewe ambaye huna kitu, hebu zungumza, wacha kelele. Hata ukizungumza pointi unaambiwa wacha kelele, watu wana mambo yao. Lakini akija mwenye pesa hata akizungumza utumbo, baba karibu mzee, tulikuwa tunasubiri maneno kama haya muda mrefu, ulikuwa wapi? Maana wanajua akishamaliza atawatoa waende wakanywe supu. Kwa hiyo Hili lisikuhuzunishe, madamu wewe ni mcha Mungu, hata kama huna kitu basi ridhika na hazina kubwa ya ucha Mungu uliopewa mbele ya Allah Azza wa Jalla. Hii haina maana kwamba wenye nazo wakiwa wacha Mungu hawana nafasi, wanayo nafasi. Lakini katika hali ya kawaida mara nyingi kumilikishwa sehemu katika dunia ni sababu ya kibri, kama ambavyo kunyimwa sehemu katika dunia inawezekana ikawa ni sababu ya kuitambua haki na kumuelekea Allah Azza wa Jalla. Ndio maana ukiangalia wafuasi wa mitume katika historia, wale wa kwanza kwanza walikuwa ni watu kawaida tu, kuanzia Nabiiullah Nuh na wale waliokuja baada yake. Qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, aradhilu nas, yani sisi tukuamini wale maalwatan mabonyenye wanamwambia Nuh tukufuate wakati au ulionao mpaka sasa ni watu ambao hata kazi hawana. Yani sisi tuje tujiunge na watu wa sampuli, sio hadhi yetu. Si mnaona hata mkiendaga kwenye shughuli kuna VIP, eh? Siku hizi tena kuna VVIP, very very important person, muhimu muhimu sana yani. Alafu kuna wale changanyikeni, nani kachafua hali ya hewa, mnakaa huko kivyenu. Na mtu inawezekana kaa na hawa asema hapana, hawa sio hadhi yangu, wala kadhalika. Kwa hiyo katika hali tu ya kawaida unaonekana mtu akiwa na maisha fulani asipopata hidayah inakuwa ni sababu ya kibri, na mara nyingi kumiliki sehemu katika dunia. Kwa hiyo hili au hii ni faraja kwa wale ambao hawana kitu lakini wana ucha Mungu. Walhadithu thalith wa bihi nakhtimu almajlis. Qala an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala احتجت الجنة والنار فقالت النار في الجبارون والمتكبرون وقالت الجنة في الضعفاء أو ضعفاء الناس ومساكينهم فقضى الله بينهما إنك الجنة رحمتي أرحم بك من أشاء وإنك النار عذابي أعذب بك من أشاء وكليكما علي ملؤها. رواه مسلم. حديث يعني بكي الإمام مسلم kwenye kitabu الجنة باب النار يدخلها الجبارون والجنة يدخلها داش، حديث nambari 2846. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ndiye ambaye anasimulia habari hizi kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qal, amesema Mtume, ihtajjat aljannatu wan-naru, vilijadiliana viwili hivi, takhasamata yani pepo na moto vilikuwa katika malumbano ya hoja, majadiliano. Imewezekanaje? Kwa sababu pepo na moto si viumbe vya kuzungumza. Allah akitaka lake anatoa amri. Hata mkono wako hauzungumzi, mguu hauzungumzi katika hali ya kawaida, lakini yaum alqiyama vitazungumza. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ya ustaz, kwa hivyo itakuja kuvizungumza viumbe ambavyo katika hali ya kawaida havizungumzi. Kwa hiyo Allah akitaka lake huwa tu, kwa hiyo wala usistaajabu. Ihtajat aljannatu wan-naru, ilihasimiana moto na pepo, katupiana maneno. Faqalat an-naru, moto ukasema, fiya aljabbaruna walmutakabbirun, mimi ni wa maana sana, maana wanaoingia huku ni wale majabari wenye viburi, watu walikuwa wanadunda katika ardhi, wana majivuno, ndio wataingia huku kwangu. Waqalat aljannatu, na pepo ikasema, fiya du'afa'u nnasi wa masakinuhum, mimi huku kwangu wataingia wale madhaifu na maskini. Kwa hiyo mwenyewe moto aona kuingia watu wenye jeuri ndio dili, kwamba kapewa waheshimiwa. Lakini pepo ikasema sawa, mimi huku wataingia wanyonge ndio ambao nitakuja kuwastarehesha, na tunachoangalia ni kile kilichopo ndani, sio kaingia nani. Lakini ashahid ni kwamba kama haya ni maelezo kueleza kwamba watakaoingia motoni ni wale watu wenye kibri, na watakaoingia peponi ni wale watu ambao watu walikuwa wanawachukulia kawaida tu, lakini walikuwa ni wacha Mungu, watenda kheri. Qala faqada Allahu bainahuma, Allah akawahukumu kumaliza huo mzozo na mavutano, akasema innakil jannatu rahmati arhamu biki man asha, wewe pepo nimekuumba kwa rahma zangu, kwa hiyo namrahamu nimtakaye namuingiza huko. Wa innaki naru, na wewe moto, adhabi ni adhabu niliyekuandaa, uadhibu biki man ashau, nitamwadhibu kwa kumuingiza huko ndani yule nimtakaye. Wa kilaikuma alayya mil'uha, na nyote wawili mimi ni juu yangu kuwajaza.
Nitaijaza pepo na nitaujaza moto. Vinajazajwe hivi viwili? Taban zimekuja athar kwamba pepo taban haitajaa na moto pia hautajaa. Yauma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Once more, kuna ziada. Kwa hiyo jahannam Allah ataiwekea mguu wake, itasema tosha tosha, haitaomba tena nyongeza, itakuwa ndo ishajaa barabara. Ama janna sayakhluqu Allahu wa yunshi'u Allahu khalqan jadida yudkhiluhum aljanna bifadlihi wa rahmatihi. Peponi Allah ataumba viumbe wengine wapya, alafu awaingize peponi wakajaze nafasi. Kwa nini hizi mbili hazijai? Kwa sababu kila mmoja hapa ana makazi fil janna wa fil nar. Hata asiyekuwa Muislamu tayari ana makazi fil janna wa fil nar, yeye mwenyewe anachagua akaingie wapi. Kwa hiyo ukifanya khairi manake unachagua pepo. Ukiingia peponi nafasi yako motoni itabaki wazi. Ukiingia motoni nafasi yako peponi inabaki wazi. Qala Allahu Ta'ala, tilka aljannatu allati urithtumuha bima kuntum ta'malun. Kwa hiyo walikilaikuma alayya mil'uha, Allah atazijaza kwa namna hii, kwa kuwa ndiyo iliyothibiti kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hadithi bado inaonyesha fadhila na ubora walionao wale wasiojiweza, madamu tu wanamcha Allah azza wa jalla. Kwa hiyo wasijihisi kwamba ni wanyonge, wametengwa na dunia. Daraja yao mbele ya Allah ni daraja ya juu, madamu wanamcha Allah azza wa jalla. Leo tutosheke na hadithi hizi tatu. Kesho insha Allah taala tutaanza na hadithi ya nne katika mlango huu. Hadha wallahu taala a'lamu wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khaira.